Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mwanafamilia wa chaneli yetu ya Uweponi TV, napenda nikukaribishe tena kwa ajili ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu, maneno matakatifu yaliyojaa nguvu. Bwana asifiwe sana. Leo tutakwenda tukajifunze somo letu linasema majeshi ya Mungu. Najua unaweza ukajiuliza, majeshi ya Mungu hukaa wapi? Majeshi ya Mungu je, ni malaika? Lakini sasa siku ya leo utakwenda kujua majeshi ya Mungu ni yapi na hukaa wapi na hufanya kazi nyakati gani. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie kwanza maana ya majeshi. Majeshi ni jumla ya vitu vinavyopewa mamlaka ya kutumia nguvu kutetea, kulinda vitu au watu kwa kutekeleza maagizo ya Mungu au maagizo ya kimbingu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kujua majeshi ya Mungu ni yapi? Tunaweza tukarejea katika kipindi kile wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri katika kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Tutaangalia enzi zile Mungu aliinua majeshi kwa ajili ya kuwatetea watu wake. Bwana asifiwe sana. Twende tukasome katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 8 na mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi Haruni akanyosha mkono wake juu ya maji yote ya Misri, na hao vyura wakakwea juu wakaifunika nchi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia kwamba Mungu anaweza kainua hata vyura vikawa ni majeshi. Mungu anaweza kainua hata nzige vikawa ni majeshi. Mungu anaweza kainua hata miti vikawa ni majeshi. Mungu anaweza kainua hata mawe vikawa ni majeshi. Bwana asifiwe sana. Hata tukiangalia katika mji ule wa Sodoma na Gomora, Mungu aliagiza malaika zake, lakini alishusha moto ukaangamiza ule mji. Kwa hiyo tunaangalia Mungu anaweza akashusha hata moto ukasimama kama jeshi. Mungu anaweza akashusha kitu chochote unachokitazama kikawa ni jeshi. Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Mungu yuko tangu milele iliyopita na hata milele ijayo, na milele ataendelea kusimama, kamwe hatobadilika, kamwe hatoshindwa. Bwana asifiwe. Napenda nikwambie ndugu msikilizaji, yamkini unaweza ukahisi kwamba Mungu anaweza akashindwa kwa kile unachowaza, maana najua hapo unawaza kibinadamu, lakini maandiko yanasema hekima ya mwanadamu ndiyo upumbavu wa Mungu. Nataka nikwambie kwamba wewe unachowaza kwamba ni hekima, kwake Mungu anakitazama kwamba ni kitu kidogo sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba majeshi ya Mungu si malaika tu. Majeshi ya Mungu yanaweza yakawa yakainuka hata yale ambayo hutarajii. Mungu anaweza kainua tsunami likasimama kama jeshi na kuharibu mipango yote ya mwovu shetani. Mungu anaweza akainua hata mawe yakaenda yakaponda ponda kazi zote za shetani. Hayo ni majeshi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata tukimtazama Daudi, ndugu zake waliposimama kwa ajili ya kupigana na Goliati, Goliati aliwatesa sana, lakini Daudi alipokwenda kuwasalimia ndugu zake akawapelekea asali ili wakale walipokuwa jeshini. Akatazama mtu mmoja aliyeitwa Goliati akitukana yale majeshi. Ndipo Daudi moyo wake ukaghadhabika, akasema, kwa kuwa umetukana majeshi ya Mungu, na kwenda kukupiga kwa jina la Bwana. Haleluya!
Ndugu msikilizaji, napenda nikwambie kwa habari ya majeshi ya Mungu. Mungu ana majeshi, si kama mwanadamu. Tazama, majeshi ya Mungu yako imara siku zote, ingali hayapigi mazoezi, ingali hayaendi vitani kwa ajili ya kujifunza. Majeshi ya Mungu yako imara majira na nyakati zote. Bwana asifiwe sana. Napenda nikualike ndugu yangu, ufahamu kwamba Mungu hawezi kushindwa. Aidha unapita katika majaribu makubwa, lakini nataka nikwambie usiku wa leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, tunakwenda kuita majeshi ya Mungu juu yako. Tunakwenda kuita majeshi ya Mungu juu yako. Na amini kwamba majeshi ya Mungu yapo kazini majira na nyakati zote. Twende tukaite majeshi ya Mungu sasa, na nitaomba shida na matatizo yako vikateketee kwa jina la Yesu. Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, mtazame huyu anayesikia sauti hii sasa. Haijalishi shida yake imeingilia wapi, na kwenda kuziambia mbingu, majeshi yakashuke yakaharibu na kuvunja kila ngome iliyosimama kinyume na wewe, yakang'oe kila pando lililopandwa kinyume na wewe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Iwe ni ndani ya mifupa yake, iwe ni ndani ya moyo wake, na haribu kila pando kwa majeshi ya mbingu, na haribu kila pando kwa jina la Yesu. Baba, naamini umenituma mfalme wa mbingu kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Tazama Bwana, tumejifunza kwa habari ya majeshi. Tunaamini majeshi yako yako imara majira na nyakati zote, ingali hayaendi jaramba wala kupiga mazoezi wala kwenda kwenye renji. Baba, unashangaza sana. Wewe ni Mungu kila itwapo leo, nasi tunasimama kinyume wote walio kinyume na majeshi yako, ndipo tunakwenda kuwapiga kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kunifunulia somo hili. Baba, yoyote aliyesikiliza usimpite Jehova, nenda kambariki, fungua fahamu zake za ndani zikatambue kwamba wewe Mungu hauna ukomo, maana una majeshi, una majeshi kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa unatosha na unaweza. Ndugu msikilizaji, naendelea kukukaribisha katika chaneli yetu hii, usipitwe, maana mafundisho ni mazuri, yatakukuza kiimani, utapata afya kiroho hata kimwili pia. Ni katika jina la Yesu ninaomba.